Basi niwaombe kila mmoja kwa nafasi yake, ikiwa ni wafanya biashara, dumisheni upendo katika biashara zenu. Ikiwa ni marafiki, dumisheni upendo katika urafiki wenu. Ikiwa ni wanandoa, dumisheni upendo katika ndoa zenu. Hiyo ni rasilimali itakayokwenda kudumisha hata ndoa na urafiki uendelee kudumu, upendo tu. Ikiwa ni mtoto, dumisha upendo kwa wazazi wako. Ikiwa ni mzazi, dumisha upendo kwa watoto wako. Upendo ndio rasilimali ambayo itaweza kudumisha hata mahusiano yakawa mema. Upendo ndio utaleta mshikamano. Upendo ndio watu watasikilizana kama wanapendana. Hakuna kusikilizana wala kuelewana ikiwa watu hawapendani, hakuna. Kwa rasilimali hii tuidumishe katika kila sekta, na ndio maana kuna wakati mpaka nasema naingilia katika sekta za wanasiasa kwamba mpendane, kwa sababu wote kama ni wanasiasa wote tunajenga nyumba moja, kwamba ya Tanzania tunatafuta amani ya Tanzania na maisha mazuri ya Watanzania. Sasa upendo lazima tupendane kwanza. Tukishapendana basi hata zile kelele kelele majukwaani zitakuwa ni kelele za kutengeneza tu namna nzuri ya mtu kuingia katika sekta ya kupata ugali na wewe, lakini haivunji amani ya mtu mwingine.